Gusa neno subscribe hapo chini, kisha gusa alama ya kengele itakayotokea na chagua maneno yaliyoandikwa all notifications.
Kwa hiyo neno hiyo ilivyokuwa kapicha kama WP.
Hapo utapata kwa urahisi video zozote zinazopandishwa kupitia channel hii.
Naam.
Wasaa huu nakusudia kukufahamisha juu ya tabia mbaya za makonda wa daladala wanapokuwa wakifanya shughuli zao, yani kupakiza mizigo na kuwaelekeza abiria kuingia ndani na kupokea nauli.
Kwa hiyo neno hiyo ilivyokuwa kapicha kama WP. Kwa hiyo neno hiyo
Naam. Watu ambao ni wazoefu wa kusafiri kwa daladala, nazungumzia watu hususan wa mijini na katika majiji, wamekuwa wakizoea sana matumizi ya usafiri wa daladala kuliko usafiri wa pikipiki na bajaji, kwa sababu pikipiki na bajaji hutumia gharama kubwa katika kugharimikia nauli.
ilivyokuwa kapicha kama WP. Kwa hiyo neno hiyo ilivyokuwa kapicha kama WP.
Naam. Watu hawa ambao wamekuwa wakitumia daladala, kutokana na uzoefu wao waliokuwa wakikumbana nao na pia wa safari ya kutumia daladala, wamejikuta wakitengeneza usemi ya kuwa daladala hazijai.
Kwa hiyo neno hiyo ilivyokuwa kapicha kama WP.
Namaanisha kwamba daladala haijalishi kuna watu wangapi, lakini utashangaa watu wengi wanaendelea kuingizwa ndani huku gari linaonekana limejaa, lakini wanaendelea kujazwa watu ndani na mizigo kupakizwa.
Kwa hiyo neno hiyo ilivyokuwa kapicha kama WP.
Naam. Baadhi ya tabia za makonda ni kama ifuatazo.
Kwa hiyo neno hiyo
Watu wanapokuwa wamebanana, hususani wakati wa jioni, ambapo hapa basi tunakusudia kwamba watu wengi wanakuwa wakirudi makwao, wengine wanatoka kazini na kuelekea katika vituo vya mapumziko.
ilivyokuwa kapicha kama WP. Kwa hiyo neno hiyo
Makonda wengi huwa na jeuri. Hii ni kwa sababu hufahamu kuwa lazima watu hawa wasafiri na lazima tu warudi walikotoka ama wanakokusudia kufika.
ilivyokuwa kapicha kama WP.
Kwa hiyo abiria ni wengi na hivyo basi lazima watasafiri. Na wakati mwingine jeuri ya kuwepo kwa abiria wengi huwafanya baadhi ya watu kupandisha nauli.
Kwa hiyo neno hiyo ilivyokuwa kapicha kama WP.
Makonda hao tabia zao mbaya sana. Kwa nini wapandishe nauli huku inafahamika kwamba umbali fulani ni kiasi fulani?
Kwa hiyo neno hiyo
Naam, hiyo ni upande wa jeuri la konda. Lakini pia upande huo huo wa jeuri ni kwamba konda anapokuona una mizigo mingi, utashangaa anaanza kusema mimi nahitaji abiria mmoja mwepesi.
ilivyokuwa kapicha kama WP.
Yaani anaposema nahitaji abiria mmoja mwepesi, maana yake hataki abiria mwenye mizigo, anataka abiria ambaye yupo kama yeye, ama kama na begi ana begi la kubeba na sio begi kubwa ama zito.
Kwa hiyo neno hiyo ilivyokuwa kapicha kama WP.
Sasa hali kama hiyo ni jeuri. Abiria haijalishi ana mzigo gani, anapaswa kupanda gari afike anakoenda.
Kwa hiyo neno hiyo
Hiyo ilikuwa ni katika swala zima la jeuri.
ilivyokuwa kapicha kama WP.
Tabia nyingine ya pili na mbaya kabisa ni kwamba wakati abiria wakiwa wengi na wakupakizwa ndani ya gari kama mizigo, tena bora hata mizigo wakati mwingine inajaa kwenye buti na hivyo basi kuzuia buti lisifungwe na kupunguza mizigo.
Kwa hiyo neno hiyo ilivyokuwa kapicha kama WP.
Sasa abiria hawa utashangaa, konda yeye mwenyewe anakuwa anajua kiasi kinachopaswa kuingia ndani ya gari, lakini watu wanaingia, wengine wanapakatana, siti moja wanakaa watu watatu, wengine wanasimama, na hivyo basi kujikuta mbanano ni mzito sana.
Kwa hiyo neno hiyo ilivyokuwa kapicha kama WP.
Sasa tabia ya konda ni moja tu, kufuatia hali ya watu kubanana, pumzi inakuwa haitoshi ama hewa inakuwa haijitoshelezi, sio safi, japo safari unakuta sio ndefu sana za daladala.
Kwa hiyo neno hiyo ilivyokuwa kapicha kama WP.
Konda yeye anachokifanya hujikuta anachungulia nje, eti tu anaangalia abiria wengine wanaokutana nao njiani ili kumwambia dereva asimamishe gari na kupakiza abiria.
Kwa hiyo neno hiyo ilivyokuwa kapicha kama WP.
Lakini kiuhalisia ni kwamba hukwepa ile harufu nzito ama hewa nzito inayokuwa ndani ya daladala. Yeye huenda anapigwa na upepo wa nje na kupata hewa safi, huku abiria wanaangamia.
Kwa hiyo neno hiyo
Tena vibaya zaidi, wanashindwa kutambua hata uwepo wa watoto wadogo wanaokuwemo ndani.
ilivyokuwa kapicha kama WP.
Wao wanajali tu kupata pesa. Hizo tu ni baadhi ya tabia kuu mbili ambazo zimejikita katika swala zima la jeuri la konda na tabia ya kuchungulia nje huku wengine wanapigwa na hewa nzito, yeye konda anapigwa na hewa safi kutokana na kasi ya gari linapokuwa linaondoka.
Kwa hiyo neno hiyo ilivyokuwa kapicha kama WP. Kwa hiyo neno hiyo ilivyokuwa kapicha kama WP.
Usisahau kusubscribe hapo chini, gusa alama ya kengele itakayotokea, kisha gusa maneno yaliyoandikwa all notifications kupata videos kadha wa kadha kwa urahisi na kwa wepesi.
Kwa hiyo neno hiyo
Kama umependa video hii,
ilivyokuwa kapicha kama WP.
gusa sehemu iliyoandikwa like. Hapo itakuwa rahisi hata wakati mwingine kwenda kutazama katika video zako.
Unaangalia sehemu imeandikwa liked videos.
Kwa hiyo jambo hili kama hivi ili kwa picha kama nitavyopiga
Baada ya kugusa sehemu iliyoandikwa your YouTube library, hapo utaweza kuangalia your liked videos, ambapo na hapo utaikuta na kuweza kuitazama.
basi
Lakini pia ni vizuri kuwafahamisha wengine kama umependa zaidi kuendelea kushare.
kwa hiyo ni